Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Kubwa kwamba uchaguzi huu umekuwa una mtihani kwetu. Tumejitahidi kufanya siasa safi, lakini wenzetu wamevuka viwango vyote. Kule Arusha wamepiga bisibisi viongozi wetu na wana CCM, halafu mbio mtandaoni kwenda kuchakachua ukweli. Kule Mbeya waliokuwa wagombea wa CCM katika uchaguzi huu waliwakatia mashamba yao ya mahindi yameiva, eka kwa eka, mahindi yameiva yanasubiriwa kuvunwa, eti kisa mtu katumia uhuru wake kulingana na ibara hii ya 20 ya katiba yetu, unamkatia mahindi yake. Sasa kwani akienda CCM mahindi yake amemkosea nini wewe? Amekosea nini mahindi yake? Unapokwenda kukatakata mahindi yake kisa kajiunga CCM, wewe tatizo lako nini? Mimi nashindwa kuelewa watu kama hawa. Hajachukua chako, hajaoa dada yako, hajafanya chochote, unakwenda kukata mahindi yake ya nini? Vitendo hivi, narudia tena, havikubaliki. Kule Monduli wanagawa pesa, na hapa nataka nitake TAKUKURU, tafadhali sana jamani, TAKUKURU tunakupeni habari. Monduli na mna ofisi yenu, wanagawa pesa na sukari kwenye maboma wakiongozwa na mgombea wao wa 2015. Wanagawa pesa na sukari kwenye maboma. Sasa jamani, siasa ni hoja, si kugawa sukari na pesa. Tunaharibu misingi ya kikatiba tuliyojiwekea kama taifa. Kochonde chonde TAKUKURU Monduli tunafuatilia kwa ukaribu, kwa ukaribu sana, na hatutachoka kulalamika kuitafuta haki yetu. Uchaguzi huu sisi tutashinda. Takwimu ambazo tunazo na utafiti mkubwa ambao tumeufanya kupitia kwa wana CCM na kura ambazo wamezitafuta, tutashinda Monduli, tutashinda Ukonga, tutashinda kwenye zile kata 10. Na tumetaka kusema mapema kwamba haya matendo wenzetu wanafanya hapa Ukonga, wameleta orodha, kuna orodha wameleta vijana kutoka maeneo mengine nje ya jimbo la Ukonga waje kufanya vurugu kwenye vituo vya uchaguzi. Hayo majina orodha sie tunayo, tumeshakabidhi jeshi la polisi. Au kuna namna nyingine ya kushughulika na watu hawa? Hapana, sisi tunaenda kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria. Sisi tunavitaka vyombo vinavyohusika, kwa sababu hatupendi kufanya sisi mambo ya kihuni. Na sisi tunao vijana imara sana na madhubuti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, wako vizuri. Tukiamua wawakabili hawa wapuuzi wanaofanya mambo nje ya katiba, sijui kama atapona mtu. Lakini tukasema hapana, chama hiki kinaendeshwa kwa hekima, kinafuata katiba. Mmeleta watu ambao ni watu wa Chadema, lakini wamepelekwa kwenye vituo kama mawakala wa NCCR na NLD. Orodha tunayo. Sasa sisi tunachosema hivi, wafike kwenye uchaguzi alafu waingie. Sisi tumeshahamasisha wakina mama, vijana, wazee wakapige kura. Alafu hapa Ukonga mnasema kwamba kuna utaratibu wa kulinda kura. Lilishaamuliwa jambo hili na mahakama. Kwa nini mnapenda kutisha watu? Piga kura yako, nenda nyumbani, subiri matokeo baada ya muda wa vituo kufungwa. Ndani ya kituo kuna wakala wa kila chama. Sasa unaweka wakala ndani na unaweka mlinzi nje ili iweje? Sasa unajua vitu hivi tumeviweka wenyewe kwenye sheria hizi, alafu tunapokuwa tunataka kufanya mambo juu ya sheria inakuwa ni kitu ambacho kwa kweli hakieleweki.
Kwa tunafahamu wanajua washashindwa, sasa wanatafuta mianya ya kuleta vurugu. Sisi tunataka jeshi la polisi liendelee kufanya kazi yake vizuri. Hatuna pengine pa kukimbilia, kwa sababu tukiamua kuchukua sheria mkononi, kuna watu hawatafanya siasa kwenye nchi hii. Na sisi tumeamua kutumia hekima kuweka katiba yetu ya nchi, sheria yetu ya uchaguzi, kanuni zetu za maadili mbele. Na tutaendelea kufanya siasa safi na uongozi bora. Wako watu wamekuja hapa wanatishia tishia watu wawatishe wakina mama, kwa sababu wanajua wakina mama wengi wameona kazi nzuri ya CCM ambao tumeshapeleka mikopo isiyoelezeka mingi kutoka halmashauri ya asilimia 10, na tumefanya uamuzi na wabunge wa CCM wamepitisha hilo liwe la kisheria katika bunge hili lililokamilika la bajeti 2018 2019.
Tisha vijana
Sasa akipatikana mtu anataka kuwazuia wapiga kura hawa kwenda kupiga kura kwa amani, tunataka vyombo vilivyowekwa kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi yetu vihakikishe ya kwamba uchaguzi huu unakuwa wa amani. Kwamba pale Monduli kilikuwa chanzo cha hamasa nzuri ya uongozi kutoka kwa Comrade Sokoine. Tunataka kuirejesha heshima ya jimbo lile. Swali jingine.
Kwa majina naitwa Mafuta Nachuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Nitakuwepo katika sherehe ya miaka miwili ya Icon TV Disemba 22.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh.